Mwanadada asiyeisha drama kutoka Bongo Movie anaenda kwa jina la Irene Uwoya. Tena leo ameibua mengine mapya ambayo yameweza kuzua tafulani kwenye mitandao ya kijamii yani Instagram, ambapo ameweza kuposti picha kama hii hapo unavyoweza kuiona kwenye screen yako, ambayo iko imeonyesha kwamba amevaa maski, lakini pia amekaa eneo fulani hivi ambalo inaonyesha ni kama hoteli fulani hivi, na location inaonekana ni Alpha Homes ambayo ipo kule nchini Uganda. Maneno aliyoweza kuyaposti Irene Uwoya ndiyo yameweza kuleta tofauti, wala sio mavazi yake aliyoyavaa kwenye picha hii, ni maneno tu aliyoweza kuyaandika. Ameandika maneno haya hapa na nukuu kama yalivyo. Amesema kwamba mapenzi au kumpenda mtu kusikufanye uwe mtumwa. Ukiona unampenda mtu alafu anakuchukulia poa, achana naye. Maisha ya sasa hivi sio ya kujipendekeza au kulazimisha. Mtu waze maisha magumu bado mapenzi ya kusumbue. Acha ujinga na usikubali kuwa mtumwa. Wewe funika sura, fanya kama uoni. Akaweka hashtag ya acha unafiki uende mbinguni, na ndo hashtag ambayo ina trend sana kwenye mitandao mingi ya kijamii, wanatumia sana WCB, lakini pia na Irene Uwoya amekuwa akitumia, akiwemo pia na jamaa mmoja wa hashtag hapa TZ Bernas. Issue sio hiyo, ni ujumbe ambao ameweza kuandika Irene Uwoya na ukaweza kuwatoa mapovu mastaa ambao hatukutegemea kabisa kwamba wataweza kurudi kwenye ukurasa huu hapo kutoa povu lao. Aliyekuwa wa kwanza kuweza kudrop comment, mmoja kati ya mastaa ambao wanafanya bongo movie hapa nchini ni Shamsa Ford, ambaye ameandika kwamba Irene Uwoya, hivi bado kuna walilia mapenzi? Niwaze maisha ya Terry alafu nimfikirie mwanaume aliyezaliwa na mwanamke mwenzangu? Hapana, tutakutana mbinguni. Hayo ndiyo maneno ya Shamsa Ford akiwa ana reply ama kucomment kwenye posti aliyoweza kuiandika Irene Uwoya. Lakini baada ya comment hii hapo Shamsa Ford, Zamaradi Mketema ambaye pia ni mwigizaji wa Bongo Movie ameweza pia kumtaja Shamsa Ford na kureply kwenye comment yake akiwa anaandika kwamba mbona kama ya moyoni, ila wewe si mke wa mtu jamani. Hayo ndio maneno akiwa anamuuliza Shamsa Ford, kwa sababu Shamsa Ford imeonyesha kama vile pia naye atakuwa amemfika shingoni mahusiano yake na mume wake. Ikiwa bado kulikuwepo tetesi fulani hivi kwamba ameachana na mume wake ambao amefunga naye ndoa, lakini aliweza kukanusha na kusema kwamba bado wako pamoja na wanamlea mtoto wao. Kwa hiyo kwa maneno haya hapa, unahisi kweli kuna uhusiano mzuri kati ya Shamsa Ford na mume wake au ikoje hii hapo? Kwa sababu hata Zamaradi Mketema ameshangazwa na maneno haya ya Shamsa Ford kuweza kucomment kwenye post aliyoandika Irene Uwoya, ambaye Irene Uwoya pia yumo katika tetesi kubwa za kusemekana kwamba ameshaachana na Dogo Janja kutokana na yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao mingi ya kijamii, lakini pia na condition iliyopo kati yao inaonyesha kwamba tayari wameshaachana kutokana kwamba kila mmoja wao akihojiwa hawezi kufunguka vizuri, ana escape hilo swali na kusema aulizwe swali jingine, kama ilivyokuwa kwa Irene Uwoya kuweza kukwepa maswali yote aliyokuwa anaulizwa kuhusiana na Dogo Janja. Kwa hiyo hii inaonyesha kuna utofauti kati ya hawa wawili, hawa dada wawili, yani namzungumzia Shamsa Ford na mume wake Chidi Mapenzi, lakini pia Irene Uwoya pamoja na Dogo Janja kuna utofauti fulani hivi ambao upo kati yao. Yawezekana hizo ndoa mbili zimeshavunjika. Bana, wewe mwenyewe pia unaweza kudrop your comment hapo chini kuweza kueleza kutokana na maneno aliyoandika Irene Uwoya, kuna uhusiano mzuri kweli yeye na Dogo Janja. Lakini tukirudi pia kwa Shamsa Ford, yawezekana pia naye hana uhusiano mzuri na Chidi Mapenzi ambaye ni mume wake waliweza kufunga ndoa. Unaweza kudrop your comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, kubofya alama kengele ili uweze kuwa unapata notification kila unapoweza kuingia video mpya ndani ya Dibash TV. Dibash TV, together we make it. And follow me on Instagram, Facebook and Twitter as Hussein Dibash, HUSSAINDBASH. Itakuwa fresh zaidi, tutakuwa pamoja kama pete na chanda, right? Yeah.